Mama Hidaya, Mama Hidaya, Mama Hidaya, mimi nampenda sana Mama Hidaya, penzi langu nitunzie Mama Hidaya, ninakwenda nitarudi Mama Hidaya, Mama Hidaya, Mama Hidaya, Mama Hidaya.
Nipe mambo baba, nipe mambo.
Sana Mama Hidaya, penzi langu nitunzie Mama Hidaya,
Tunzie penzi langu baba.
Mama Hidaya, Mama Hidaya,
Mama Hidaya,
Mama Hidaya.
Wape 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 baba.
Mama Hidaya.
Bila kuchoka za kocha mawe kwa heshima.
Weka baba.
Kwa kuweza kutupa afya njema, lakini kutupa nguvu ya kukimbia. Ilikuwa kilomita 5 zikaenda 7 zikaenda 9, nimegundua tumekwenda 12. Kwa kweli sifa zote na utukufu zirudi kwake. Lakini jambo la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa dhamana ya kumsaidia kazi katika wilaya hii ya Musoma. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kuja hapa Musoma tafsiri yake moja tu, ipo timu imara na kabambe ya wanamusoma, na nyinyi ndio wanamusoma wenyewe. Musoma hodi! Karibu. Hodi! Karibu. Kama wote mmenikaribisha na mmefurahi mimi kuwepo Musoma, naomba tena makofi na vigelegele.
Musoma oye! Musoma safi! Wana Musoma, hii leo jogging ya leo tuliokwenda, nataka nitamke rasmi hapa, huu ni mwanzo wa safari ndefu ya michezo ndani ya wilaya yetu ya Musoma. Leo tumeshtua kidogo, lakini niwahakikishieni hiki kishindo cha michezo katika wilaya yetu ya Musoma ni kishindo endelevu. Tunataka kuona Musoma ambayo ina mfululizo wa matukio yanayotuunganisha kwa pamoja. Sasa leo tumeanza na jogging. Kituo kinachofuata tutakuja na bonanza kubwa la michezo. Vijana tushindane hapa. Nataka kuona timu za bodaboda, timu za machinga, timu za watumishi, timu za makundi mbalimbali. Na viongozi wangu wa dini hapa walikuwa wananinong'oneza, wananiambia na wao wana timu imara. Tunataka tuione hapa. Lakini vile vile nimeona makamanda wa jeshi la akiba mko vizuri kweli kweli. Hongereni sana. Lakini vile vile nimeambiwa hapa kuna timu za veterans na wao wako vizuri. Lakini timu ya mkuu wa wilaya nayo ijipange. Tutakuwa hapa na mimi kama kiungo mchezeshaji nitakuwa pale katikati. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini bila kusahau timu ya Chama cha Mapinduzi, vijana wa hamasa, hamasa oye! CCM oye! Ndugu zangu, tunataka tuone namna ambavyo Musoma inaendelea kuwa active katika michezo na tunaendelea kuwa kwa moja katika kila jambo. Wito wangu na rai yangu, pale ambapo tutakapoitana tuitikie kwa wingi. Lakini tunakoelekea tutaanza pia kuwa na matamasha mbalimbali ya burudani. Lakini nimeshaunda kamati ambayo kabla huu mwaka haujaisha, nataka tuwe na Musoma Marathon. Hapo vipi? Makofi mengi sana kwa Musoma Marathon. Marathon oye! Kama tunatoka, watu wanatoka wanaenda kushiriki marathon nyingine, sisi ni nani tusiandae ya kwetu? Wanaosema watashiriki Musoma Marathon, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Marathon oye! Maendeleo safi. Lakini vile vile nataka niwaambie moja ya jambo kubwa na la kimkakati tutakaloenda nalo kwa kasi ni maendeleo ya Musoma. Maendeleo ya Musoma yataendelea kuwa kipaumbele chetu kwa sababu changamoto tulionayo ndani ya Musoma, bado uchumi, mzunguko wa pesa ndani ya Musoma sio mkubwa. Uongo kweli? Sasa tutaenda kushirikiana na viongozi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli mbalimbali zitakazosisimua uchumi wa Musoma. Hilo nalo ni jambo la msingi na jambo la kimkakati tutakaloenda nalo. Lakini jambo lingine, haya yote tunayoyafanya ni kwa sababu tuna amani, tuna utulivu. Wito wangu na rai yangu, tuendelee kulinda na kutunza amani tuliyokuwa nayo. Maendeleo yanakuja sehemu yenye utulivu. Mafanikio yanakuja sehemu yenye utulivu. Kwenye kila jambo tukiwa na amani, hakuna kinachoshindikana. Na mimi niwaahidi nitaendelea kushirikiana na kushikamana na nyinyi katika kuhakikisha tunafika nchi ya ahadi. Musoma oye! Musoma safi! Lakini kipekee niendelee kutumia fursa hii kusisitiza jambo moja kubwa na la kimkakati.
Mazoezi ni afya, mazoezi yanajenga mwili, lakini pia mazoezi yanatuleta kuwa wamoja.
Lakini shukuru sana kwa mazoezi ya leo. Pamoja na kwamba leo ni siku ya kwanza, tumefanya mazoezi makubwa na marefu. Mmetuambia ni kilomita 5, lakini naamini tumeenda zaidi ya kilomita 5. Kwa kweli niwapongezeni sana waandaaji, lakini wapongeze sana washiriki wote. Nimeona wapo wengine ambao wamekata mitaa wakakata wakiingia mtaani, lakini baadaye tumekutana katika viwanja hivi. Naamini wakati mwingine mkuu wa wilaya, naamini huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, utakuwa ni mwendelezo wa kutuweka pamoja na hatimaye kuona kwamba Wanamsoma hatuendi kuugua vigonjwa vidogo vidogo. Sasa naamini tutakapokuja kukutana wakati mwingine kiwanja hiki kitakuwa kimejaa.
Ya mikusanyiko yote, moja kwa mahususi la hili la michezo, kwanza ni kuangalia na kujenga afya zetu, hilo ni moja. Lakini la pili ni kutukusanya watu wa kada, itikadi, imani mbalimbali na kutuweka pamoja kama Watanzania chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.